Mtume ni chuo. Ndugu Waislamu, kama utakuwa unazungumza lingine lolote lisiloandikwa pale, ni kuwatoa watu katika jambo ambalo tayari lishakuwemo akilini na kuwapeleka katika kitu kingine. Hilo na mengine mengi, niseme kwamba hotuba yetu ya leo anwani yake Mtume ni chuo. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye mwenyewe ni chuo, aliyokuja nayo yote ni chuo, wafuasi wake pia ni chuo. Na kama ilivyo maana ya chuo ni kwamba ni taasisi inayoshughulikia utoaji wa elimu zenye manufaa katika jamii husika. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya kwanza anapewa jukumu la kuuongoza umma huu, aliambiwa kwanza asome ili aweze kuipeleka jamii hii kunakotakiwa. Yeye mwenyewe kwanza alitakiwa asome. Baada ya kusoma na akaelewa, akawa yeye mwenyewe ni chuo ambacho watu wanadokoa kutoka kwake fani aina mbalimbali na kuzifikisha katika jamii ili tuweze kuwa na ustawi mzuri katika jamii zetu. Ndugu Waislamu, kuna bwana mmoja mwenye hikma, miongoni mwa maneno aliyoyasema alisema neno hili: bililmi walmali yabni nnasu mulukahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Ndugu Waislamu, watu ukisikia wamefikia kwenye mafanikio fulani ya jambo lao, viliwaongoza vitu vikuu viwili: moja, taaluma; mbili, mali. Na vikikosekana viwili hivi, jamii hiyo lazima isumbuke, lazima ipate tabu, lazima iwe tegemezi, na hatimaye haitoweza kuwa na maamuzi katika mambo yake ya kila siku. Bililmi walmali yabni nnasu mulukahum, kwa sababu ya taaluma, kwa sababu ya mali, ndio watu wanaweza kutengeneza tawala zao. Lam yubna mulkun, haujawahipo kutengenezwa utawala wowote, ala jahlin wa iqlali, juu ya ujinga, kutokujua jambo, wa iqlalin, na umaskini. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla ya wafuasi wake ndiyo mmoja yule ambaye mimi naingia. Profesa Asadi alikuwa akimzungumzia Abdurrahman ibn Auf. Wama adraka man Abdurrahman ibn Auf, ni bilionea katika mabilionea wa Uislamu. Lakini si hivyo tu, Mtume mke wake wa kwanza Mama Khadija radhiyallahu ta'ala anha ni bilionea katika mabilionea wa Kiislamu. Uthman ibn Affan ni bilionea katika mabilionea wa Kiislamu. Waud, hesabu kiasi upendavyo, wala haraj, na hakuna tabu, hakuna janga, hakuna matatizo katika kuwahesabu mabilionea wa Uislamu. Kwa kupitia mabilionea hawa na kupitia taaluma anayoitoa Mtume salawatu rabbi wasalamuhu alaihi, Uislamu umeweza kuimarika, umeweza kufikia panapotakiwa, na hatimaye ukachanua na ukaweza kufika hapa tulipo mimi na wewe leo, kwa sababu ya Waislamu wa zama zile walikuwa wana mambo mawili muhimu: elimu na mali. Ndugu Waislamu, Mtume ni chuo, ndiyo anwani ya hotuba yetu ya leo. Lakini kama utaangalia kwa kina, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya masahaba wake mwenyewe alikuwa akigawa zile takhasusi za watu, specialization za watu, alikuwa Mtume anagawa. Alipokuwa akitaja shida yenu, kama mnataka mgawane mirathi zenu kwa taratibu nzuri, aliwaambia afradukum Zaidun, Zaid ndio mtaalamu wenu wa mirathi. Si alimfundisha peke yake, la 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 la. Chuo kama kilivyo chuo, ni lazima kila mmoja ana jambo analokwenda kusomea katika chuo kile. Haina maana kwamba Wale walikuwa wakigawana misimu ya kuingia chuoni, la, ila kila mmoja anatakhasas katika fani inayomhusu yeye. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama kwake zilibubujika kila aina ya taaluma. Nani asiyemjua kati yetu Khalid ibn al-Walid? Ni mtaalamu wa mambo ya kijeshi. Kama unataka wewe namna gani vita yako hii unaweza ukafikia katika lengo linalotakiwa, mfuate Khalid ibn al-Walid, msome Khalid ibn al-Walid, fuatilia historia ya Khalid ibn al-Walid. Wapi alipata taaluma yake ile? Katika chuo ambacho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, khutba yetu ni Mtume ni chuo. Tuishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama chuo, tuende kwake tukasome mambo tofauti tofauti, na usijilazimishe wewe uyajue mambo yote yaliyopatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hilo ni miongoni mwa mambo yasiyowezekana. Wewe utajua hili na mwenzio atajua lile. Haya tuyaunganishe taaluma yetu hiyo pamoja na matajiri wa eneo letu, ili tutengeneze tawala zetu na wala tusiyumbishwe katika jamii tunayoishi. Waislamu, ukitaka mtaalamu wa sheria hapa tunao, wafuate. Lakini pia ukitaka wataalamu wa uchumi tunao, wafuate. Yale majibu ya Profesa Asad ndio uhalisia wa Uislamu unavyotaka. Nini hili atakuja kulijibu shekhe pale atakapotakiwa kuja kujibu. Kila mmoja aachiwe eneo lake. Tukiishi hivyo ndio tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. Walidhalika fattaqullaha ibadallah. Ndugu Waislamu, ili tuweze kufanikiwa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kila mmoja kujua nafasi yake, abaki kwenye nafasi yake, asiloliweza amuulize yule anayeliweza. Tukiishi hivyo ndio tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramu alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum lima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina ajma'in, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi al-ajilla wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi nalqah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi al-qasirah bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha wa'lamu ya ma'shara almuslimin anna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu Waislamu, khutba yetu ya kwanza iliongozwa na anwani isemayo Mtume ni chuo. Khutba ya pili haina la nyongeza, inasisitiza na kutia mkazo yaliyosemwa katika khutba ya kwanza. Ndugu Waislamu, tulisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ujumbe wa kwanza alioshushiwa aliamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambiwa soma. Ndugu Waislamu, katika neno soma, ibara inahitaji tufafanuliwe nini cha kusoma. Yenyewe ibara ilivyokaa ilikuwa inahitaji tufafanuliwe cha kusoma nini nini. Sababu ibara kama hiyo imekuja katika surati Al-Kahf, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Mungu soma, swali, asome nini? Ibara inamhitaji asome. Cha kusoma hakikufafanuliwa, asome nini? Na kwa kuambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake ni kwamba unaambiwa wewe na mimi na yule tusome. Nini cha kusoma? Soma kile ambacho kinachohitajika kusomwa chenye manufaa katika jamii unayoishi. Hiyo ndio maana ya kutakiwa wewe na mimi tusome. Tusome kwa sababu maisha hayawezi kuenda bila ya kuwa na elimu. Tukienda bila ya taaluma, tutaagiza kila kitu kutoka nje kwa kununua, Na mali kwa kuwa hatuna, tutaomba kutoka nje. Anayetoa msaada lazima awe na masharti. Hapo kwenye masharti sasa ndio tatizo linapoanzia. Ili tukupe msaada wetu ni lazima ukubali yafuatayo: moja, kadha; mbili, kadha; tatu, kadha. Moja miongoni mwa hayo, nyi kwenu si mnaishi kwa wanaume na wanawake? Ndiyo, wanaume wawaoe wanaume wenzao na wanawake wawaoe wanawake wenzao, ili tukupeni msaada huu. Hamtaki msaada, tunapeleka sehemu nyingine. Ndugu Waislamu, bila ya kusoma, bila ya kuwa na mali, shita am abaita, utakubali msaada ule. Umependa utakubali, hukupenda utakubali. Lakini kama taaluma ipo, moja, mali tunayo, mbili, kwa nini tupokee msaada ambao utakuja utudhalilishe? Hatutopokea na tutasimama kifua mbele, hatupokei. Lakini kama hatuna, wewe utapokea tu, utapiga chenga, hatimaye shingo upande, utalazimika upokee. Sema jamii, mazingira yanalazimisha tuwe hivyo. Ndugu Waislamu, tunakokwenda kubaya. Mtume ni chuo, ndio anwani ya hutuba yetu ya leo. Tusome, tuchukue taaluma mbalimbali kutoka katika chuo hiki, tuache mambo ambayo yanayotufarakanisha, tuishi kama Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyofundisha watu waishi, na tukifanya hivyo tu ndio tutafuzu na kuwa pamoja na waliofuzu. Walidhalika fattaqullaha ibadallah wasallu wasallimu ala man umirtum bisalati wassalami alayhi umuma biqawlihi ta'ala walam yazal qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن جامع القرآن من استحيا عليه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم إننا اجتمعنا هنا دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأتم وأهم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.